All right, my people, this is Baba Masheti, and today we are in Africa. Don't ask where is Africa. I moved from Nairobi yesterday, which is Nairobi is in Kenya. And today I want to show you how to mine a gold. How do people mine a gold? You know, many people knows what is gold. They know the worth of gold, but they don't know the procedure of the gold. So today I want to show you the procedure, how people make gold, how people create, how they clean the gold, and then it came to be a pure gold. Najua watu wengi mnajua tu, oh, dhahabu, dhahabu iko na pesa mingi, huh? And in Africa, it is only Africa where you can find the guava, original guava. You can see, confirm it for yourself. So right there, there's people who is mining gold. So producer, you will follow me with your camera so that we may go there and confirm it for the people. Mr. Producer, just follow me. Follow me, follow me. Najua watu wengi wanajua dhahabu vile iko mzuri na ni pesa mingi by the way. Na kwa wale wenye wanachimba unapata wananyanyaswa sana. Pesa inakuwa kidogo, lakini wale ambao wanaenda kuuza mbali mbali nje za nje ndio wanatambulika. Na pia pakubwa sana vile nimekuwa nikiongea na hawa watu kwa wingi. Unapata serikali yetu ya Kenya huwa haitambui gold, haitambui hawa watu vile wanachimba. Unapata wengi asua sana Ikolomani. Niko kwa constitution ya Ikolomani. Sasa unajua Ikolomani, jina ya Ikolomani ilianza na hiyo dhahabu. Wewe unajua venye wali invent kweli? Huwezi jua ilitoka kwa dhahabu, gold, Ikolomani. So serikali huwa haiangazii hii kitu. But ukiangalia kwa ramani unapata Kenya iko kwa group kwa countries ambazo zina produce dhahabu. Our country or our government doesn't recognize these people. Tumesikia kwa wingi visa zimekuwa hapa Kenya mingi, haswa Ikolomani, mara shimo imeanguka na watu, imeua watu because serikali huwa haiangalii. So ningependa sana mwenye anaona hii video, if you are one of the government, please jaribuni kusaidia hawa watu. Unaweza ona vile shimo zinakaa, unajua hii mchanga ikiteremka hivi iende iwapate pale mahali wanachimba, inakuwa ni shida. Dhahabu tunajua vile inawadhi, dhahabu tunajua vile inasaidia, lakini sasa usaidizi hakuna. So nifuate polepole nikuonyeshe mahali inakuanga. Huh? Nikuonyeshe mahali inakuanga. Hapa ndio huwa wanachimba hiyo mchanga, na wakishachimba hiyo mchanga wanaitoa. Unaona kutoka kwa udongo wanabomoa hii udongo. Hii kitu yote unaona hapa ni udongo, na hii udongo ilishuka kutoka juu ikateremka huku chini. Because of the procedure unapata inakuwa na kazi ngumu kama hii. So unaona hata maji venye inateremka. So kama hawajatengeneza fence vizuri, hawajatengeneza ukuta zao vizuri, unapata hiyo mchanga inashuka juu inakuja inawafunika. Kwa bahati mbaya unasikia kila wakati tunapoteza mandugu zetu, tunapoteza familia, watu wanakosa baba zao because wanatafuta kazi. Kwa nchi yetu imekuwa kazi yenye imebaki Kenya ni kutafuta kazi. So unataka kazi, utafute kazi. Kazi yenye unafanya ni kufanya kutafuta kazi. Hakuna kitu unafanya, ni kutafuta tu kazi. Kazi yenye tuko nazo ni za kutafuta tu kazi. So wanapata hapa lisho lao. Lakini kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kukosa kusaidiwa, unapata vitu kama hizi zinatokea. Na hapa ndio dhahabu inatoka. Hapa ndio mojawapo. So tuende mahali wanasafishia. Hii ndio ile inji sasa. Na mtapata hata mafuo kako huko.
Hata Mafuoko ako huko tayari anaona procedure vile iko. Usiyekalalish. Usiyekalalish. Alemberi. Oh, ah. Haya, twende twende. So hapa ndio inatoka. Wakishamaliza hiyo procedure, wanatoa mchanga hapa ndani, wanaweka hapa. Hii ndio hiyo kitu. So hii ndio hiyo kitu. Wanaweka kwa hiyo karai, wanatoa hapa ndani, wanaweka kwa hiyo karai, inatembelea kwa hii. Hii ni mkeka. Producer, hii kitu inaitwa namna gani kwa kizungu? Is it a carpet? Is a carpet. Yes. They are using this carpet to create this gold. So baada ya hapo, procedure hapo tunaonyesha pole pole baada ya nyingine. Hebu nifuate producer. Welcome back again my people. Vile nilikuwa ninawaeleza tukitoka huko, vile kunaendelea na vile kunaenda. Sasa nataka tufuate procedure from one to another, from another to an extent. Kizungu tulisoma mpaka maji ikachoka. So nitatoa koti yangu ndio mnione vizuri. Tuko hapa tujue vile dhahabu inachimbwa. Ukiniona hii hata mimi najua kuchimba dhahabu, ni vile nyinyi hamjuangi. So nataka tuelezwe kitu baada ya ingine. Vile mnaweza ona. Si mnaona? Vile mnaweza ona vile inachimbwa. Hiyo ni mchanga anachimba chini. Mwamba, rock, anairock, ana break. Do you know how to break rock? Chuma ndio inai break. So anachimba chimba vizuri hivyo, anachimba vizuri, anachimba vizuri hivyo hivyo. Preparation. Mnaona vile inaenda. Producer, mnaona vile inaenda. Anaweka kando hivyo. So hata mimi nitaingia ndani. Nisiongee nikiwa nje ndio tusikie sauti yake. Anachota na kijiko. Now, hivi ndio kunaendanga tu kutafuta dhahabu. Na hii inaitwa karaya. Hii inatobolewa mashimo vizuri, mashimo vizuri. Alafu ikishatobolewa mashimo vizuri inawekwa hiyo mchanga hapa juu yake. Ikishawekwa juu yake, weka weka weka. Inawekwa. Niliwaambia najua hii kazi. Unachota maji namna hii. Ukichota namna hii unatengeneza kashimo katikati. Hivyo. Hiyo mchanga inapita polepole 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 ikienda ikiteremuka. Inapita polepole ikienda ikiteremuka, ikienda ikiteremuka. Inabaki hapa juu mawe peke yake. Ukimaliza ikishang'ara, sasa unachukua mawe, unarusha juu namna hii. Mumeona? Hiyo ndio procedure. Producer, nataka ukuje hapa ng'ambo uchukue hii kitu vile inaitwa, vile inakaa, tukisonga polepole. Ndio hii sasa. Hii inaitwa lukalai. Na hii lukalai ni kama kichungi. Producer, zoom kabisa karibu waone. Hii inaitwa lukalai na hii ni mkokoteni. Oh, inafaa umwage maji mingi kabisa. Direct. Unafanya namna hii. This is now the procedure. So wakati mchanga inatoka hivi ikitembea ikienda, dhahabu inabaki ikiingia ndani ya hii mkeka. Ile mkeka mnatumianga kwa nyumba. Ile mkeka mnatumia kwa nyumba mnatandaza chini mkikanyagia uchafu. Hiyo ndio tunatumia hapa. Dhahabu inatembea polepole ikiteremuka step by step, step by step, ikienda ikienda ikienda. So mchanga inachungika inaenda peke yake, dhahabu inabaki ikiingia ndani. Unajua dhahabu venye inajua kujificha.
Kalata kuri kunywa maji. Yaani nasema pole pole tu tukikunywa maji. Hii ndio process sasa ya kutafuta dhahabu. Watu wengi hawajuangi, mnaona tu mkiweka kwa mikono, mnaweka, oh, dhahabu yangu, do you know how it worth? Do you know what it do, what? Eh? Hii ndio procedure sasa. Pole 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 ukiweka hivyo hivyo tu inachimbwa ikitoka chini. Mafuoko anafikirianga mimi ni Mburuguai. Mimi najua kazi. Mimi najua kazi Mafuoko. Mafuoko hawezi nitishia. Hii ndio kazi. Vile watu wa Nairobi wanaenda kwa mjengo, sisi tuko kazi. Na hii kazi iko na pesa mingi hata kuliko mjengo. Lakini shida mahali iko. Mahali shida iko, wale watu wananunua ndio wanatunyanyasa. Wale watu wananunua ndio hawatudhamini. Serikali haitusaidii, migodi zetu hazikui protected. Lakini sisi kazi tunajua. So hatufanyi kazi ya kutafuta kazi. Mafuoko ameamua kuswim. Hivyo hivyo tu pole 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 pole. Hivyo ndio kazi inaenda. That is the procedure of mining gold. And we can see the way we are working with my brother here. What is your name, brother? Busieka. Yes, grateful. And he knows what he's doing here. He knows how to mine gold. Let us continue. A carpet. Ile mmetandika kwa nyumba inakaa vizuri. Hii ndio inawekanga dhahabu. So ukichota maji ikitembea namna hii inaenda step step pole pole. Unajua dhahabu ni kakitu kanapenda kujificha chini. So kanabaki hapa chini vizuri kakiingia ndani. Ile ijashikwa hapa, hii inaitwa engine. Hii ni engine hii. Hapa ndani ni engine. So hii inamwaga hapa. Dhahabu kubwa kubwa ile nono nono inakaa hapa. Alafu tule twembamba kwenye tukubwa kidogo tunakuja kwa mkeka namba 2. Alafu hii sasa unakuja hapa ni katikati center, yani from engine to center. So hii nayo ndio ya mwisho, yani final in English. You can understand it. Ile yenye imeshiruka hapa itakamatwa hapa. Lakini dhahabu ni mjanja. Hii ikijaa, ikuja ipata hii imejaa, bado itapita tu. Ndio utapata mtu mwingine atakuja kesho hapa pia kuweka hapa waone vile inatembeanga. Unaona hata vile maji inaenda pole pole ikiteremka. Hii inaitwa mkokoteni. Si ile ya kubeba vyombo. Hivyo sasa. Hivi tu. This is how we mine. This is how we mine gold. Hivi tu ndio tunaenda pole pole tukimine, tukimine. You can see we are just standing in the water. Ulikuja hapa saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2 ya asubuhi. Just imagine. Saa 2 ya asubuhi na hapa hakuna foreman, hakuna manager nini, ni wewe tu peke yako kujipanga. Unajua ile kitu umekuja kutafuta ni nini? It doesn't matter. So hapa arrangement huwa kwa siku unapata namna gani kidogo? Kwanza hii nini huwa inatengenezwa aje? Dhahabu huwa inapimwa aje?
Dhahabu kupima ama kutengeneza?
Kutengenezwa ama khubolera bandu abanyishe bamanya Luluya. Ithahabu iye nutsia khukulitsa ipimwa iri itsa iri yani. Khupimwa khushipimo. Khwitukhu khunyala khunyola shipimo manya shiri.
Manya inzi ma nendase kekha mbe na 450.
Ube nende 450. Oh, 450 nuli hasi kabisa. Lakini khwitukhu noruli saa 2 asubuhi utsia saa 8.
Saa 8.
450 eyo ulingo ukula lisukuma tawe. Yani hiyo ni 450 shillings Kenya money. Hiyo ni nyumbani. Ambapo it is good. Kwa sababu nao hiyo 450 ni point moja. Point hiyo inaenda na kilo. Kutoka kwa kilo unashuka, kama huna kilo unakuja nukta.
Mpaka nukta.
Unatoka kwa nukta unakuja kwa point, ukitoka kwa point ndio unakuja kwa gram, ukitoka kwa gram ndio unafika kwa kilogram. Hivyo ndio hizo steps zinaenda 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 zikiendanga. Na point moja ni size moja ya kiberiti, si ndio? Hiyo ndio point moja, which is 450 or 500. Ambapo ukiwa huko Nairobi Unafanya kazi tangu asubuhi mpaka saa 11 ulipwe 500. Landlord yako hapo, fare iko hapo, lunch time iko hapo, bibi kwa nyumba ako hapo, unataka kukula hapo ndani, uvae ndani. Unashinda ukitafuta kazi, unafanya kazi ya kutafuta kazi. Serikali ikinivende hapa itusaidie tupate vitu mzuri za kumaini vizuri, tukae mahali pako protected. Sisi tutakuja kufanya kazi ya kutafuta kazi kweli? My brother, let us continue. Nataka tuone vile inatolewa hapo kwa mkeka ikuje kwa karai. Ndio sasa the process. Niliwaambia tunawapeleka pole pole. Kala mahowa. Kala kala na kutukungwa mata. Hii sasa hii rango epeni. Hii inaitwa epeni, yani karai ili epeni sasa. Producer, ulete karibu kabisa watu waone namna ya kusafisha. Pole pole tu namna hivyo, namna hiyo kakipunguka, kanapungukanga tu hiyo pole pole. Pole pole tu unaweka tu maji vizuri kabisa na kapaka mate pole pole. Unajua haka ni kama msichana kengine mpaka kuna maringo sana ya kutoroka toroka. Akakai kwa nyumba. Yaani maana yake akawezi kubali kukaa tu hapa chini. Ukicheza kanatoroka kanatoka. Pole pole tu. Tunamalizia tumawe pole pole, tumawe, tumawe, tumawe. Pole pole tukisonga. Tukisonga pole pole. Tunahakikisha hii mchanga inakaa red red, hii inaisha. Hiyo ni magugu natoa. Msishangae ati nafanya nini. Unaona imeanza kurudi black. Mchanga ya red yote tunatoa, tunatoa pole pole hivyo. Ukipunguza pole pole tu. Pole pole hivyo. Sasa ukifika hapo, hiyo ndio wanasafishanga, si ndio? Sasa ukifika hapo unamwagilia tu maji namna hii. Unaangalia kama kuna kadhahabu, kadhahabu kanafuatanga nyuma. Kadhahabu kanafuatanga nyuma namna hii. Lakini kama huna macho kubwa kama mimi, hauwezi iona. Mumeona? Hivyo ndio process ya dhahabu. So dhahabu ndio hiyo inafuata nyuma polepole ikifuata. Inafuata nyuma polepole ikifuata. Inataka macho kubwa. So namna wakishamaliza hata mahali wanaenda kupima. See you next time. Producer, nyunga hiyo.